Mwenyekiti wa tawi, viongozi wote mlioko mbele ya meza kuu, wagombea, wananchi, mabibi na bwana, itifaki ikiwa imezingatiwa. CCM oyee! Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na uhai na uzima. Hatimaye leo tumekuja hapa kwenye mtaa wa Bonyokwa, tawi la Canada, mtaa wa Bonyokwa, kuja kuwaombea kura wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya serikali ya mtaa. CCM oye! Ndugu wananchi, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nimesimama hapa mbele yenu, naitwa Tumike Jabir Malilo, ni diwani wa kata hii ya Bonyokwa. Naomba niongee mambo machache ambayo tumeyafanya nikishirikiana na wenyeviti wa mitaa ambao wawili hawakugombea. Wa Msingwa amegombea, ameendesha serikali ya mtaa miaka 10, akaona kipindi hichi apumzike, akamwachia Mr. Ule pale. Alikadhalika wa Kisiwani Peter Mwasingi naye amekaa vipindi viwili miaka 10, akaona amwachie mwenzie. Yani Chama cha Mapinduzi tunapokezana vijiti. Maria Tabu yeye ni kipindi chake kimoja miaka 5, kwa anatakiwa tena tumpe miaka 5 mingine ili tuendelee pale ambapo tuliishia. CCM oye! Nani kama CCM?
Ni kuwashukuru wenyeviti wote, kwa maana mwenyekiti wa tawi hili, lakini pia mwenyekiti wa tawi la Mkombozi pamoja na makatibu na kamati ya siasa kwa waliofanya maandalizi mazuri kabisa ya mkutano mzuri. Ndio maana sisi tumefika hapa tumeona shamra shamra kwa wingi. Lakini pia niwashukuru wagombea wote ambao hawakubahatika kupata nafasi za kushinda, lakini tuko pamoja. Lakini kwa nafasi hiyo hiyo wamefika hapa kwa nafasi ya ujumbe, kufuata wenyeviti ili kuungana na sisi kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile niwashukuru kamati ya siasa kwa kufika kwenye mkutano. Tuko hapa kwa jambo moja tu, jambo moja tu, kuwanadi wagombea wetu kwa nafasi ya wenyeviti, lakini pia kwa nafasi ya wajumbe. Kata yetu ya Bonyokwa ina wenyeviti watatu. Mwenyekiti wa kwanza kutoka tawi la Kinendile, lakini ambao ni mtaa wa Kisiwani, wa pili mtaa wa Bonyokwa na mtaa wa Msingwa. Lakini hao wameambatana na wajumbe wao. Yawezekana leo tunawaona mgombea wa Msingwa yuko na wajumbe. Sisi tunawanadi wote. Ndugu zangu, tuko hapa, lakini bado kule Msingwa tuna ndugu. Tuko hapa kule Kinendile tuna ndugu. Haimaanishi tumnadi mmoja peke yake. Hata kule Msingwa unapaswa kuwajua wajumbe, unapaswa kumjua mgombea kule, ili ndugu yako aliyoko kule umwambie, ndugu yangu, kwa Msingwa mwenyekiti anayegombea ni bwana Steven Haule, lakini pia na Kisiwani anayegombea ni bwana Sulela William Logeko.
Imeisha hiyo, imefanyaje? Hiyo imeisha. Lakini maji ametoka kuzungumza mheshimiwa diwani. Jamani, hilo nalo mpaka Januari hilo limefanyaje? Tia tiki, hiyo imeisha. Lakini kuna ndugu zetu wa bodaboda, tunaenda kutengeneza chombo ama shirikisho la bodaboda la mtaa wa Bonyokwa. Kwa nini shirikisho? Kila kituo cha bodaboda tunakwenda kukitambua vizuri, kinakwenda kuchagua viongozi, mwenyekiti, katibu, mweka hazina na wajumbe wawili. Wale wajumbe wawili wanatokana na wale watu wapiga cheni au wa nidhamu. Wale wawili tutashirikiana nao katika shughuli za ulinzi na usalama. Yako mengi tunakwenda kuyasimamia nyakati hizi. Tunaenda kusimamia kwa ari mpya, nguvu mpya na spidi mpya zaidi, kwa sababu sasa nina energy ya kutosha. Kimemleta captain mstaafu anaitwa Salum Rashidi aka Mloka. Anakwenda kukaa vizuri kwenye eneo hilo, tunakwenda kuliboresha kweli kweli. Lakini katika masuala ya michezo, sanaa, sijui nini, Ngaya ama mserikali Mwenyekiti Maria Tabu, chagua wajumbe wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kama unavyoliona, hili ni jeshi kubwa kweli kweli. Hii ni Taifa Star ya Bonyokwa, ni AFCON kama kawaida. Wanaenda kukipa kula Chama cha Mapinduzi. Wangapi wanaenda kuwapa kula wajumbe wa serikali za mtaa? Jamani, tarehe 27 tunachukua, tunaweka wa.